HARAMBEE! HARAMBEE! Kwa majina naitwa Jeff Wilson Mwangi, mjumbe wa wodi ya Menengai, pia ambaye anawania kiti ya ubunge Nakuru Town East. Na furaha ambayo niko nayo ni kuona ya kwamba tuko na viongozi ambao wamejikakamua. Viongozi wa Nakuru Power. Power. Viongozi wa Nakuru Power. Power. Hatutawekwa baridi. Sisi tutasimama kidete. Mimi nimechaguliwa na tikiti ya Jubilee. Na kile kinanifurahisha ni ya kwamba huu muungano ambao tunashikana nao na DCP na vyama zile zingine itakuwa muungano mmoja ya kuondoa Kasongo aende wapi?
Home. Maximum.
Hatuogopi. Sisi ambao viongozi tulichaguliwa hapa Nakuru. Na mimi nataka kusema kiwazi ya kwamba wale viongozi tulichagua hapa Nakuru ambao wamewekwa kwa mfuko, ambao Kasongo amekuja akashika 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 akaweka pesa kwa mfuko ili watuweke baridi na wakandamize sisi viongozi, sisi tutasimama kidete na wananchi wetu. Kitu kimoja ambacho kinatufurahisha wakati tunatembea katika mashinani, wimbo ni mmoja tu wa DCP wa kupeleka Kasongo wapi?
Kamiti.
Na sisi hatuogopi kusema hayo. Na mimi nataka kuambia viongozi wetu wa Nakuru, vile mnaona kaunti zile zingine zimeshikamana, ziko na moto, hata sisi tuweke kaunti ya Nakuru moto, hata kama iko cosmopolitan, tutahakikisha ya kwamba tutaungana makabila zote. Sauti iwe ngapi?
Moja.
Ya kupeleka nani nyumbani?
Kasongo.
Sisi kama viongozi, nataka kuwaomba kitu kimoja, ya kwamba tusigawanyishwe. Tunajua hata kuna malls wanataka kuletwa hapa ili waanze kutusokota, lakini tutawashughulikia vilivyo.
Yes.
Hapa tunataka mtu ambaye ako na msimamo, mtu ambaye ameamua ya kwamba wananchi wetu hawatagandamizwa tena. Shida ziko katika mashinani, wananchi wako na shida, na tunaona ukizunguka huku ukijaribu kufungua miradi ambayo Uhuru Kenyatta alianzisha, ukisemaga ni yako. Tunajua ukweli, na saa hii tunasema wajinga wameerevuka. Kile nataka kuwasihi wa viongozi wetu, tushikamane, tuwe kitu kimoja, na ili wakati Rigathi Gachagua atakuwa akikuja Nakuru, tutampea heroic welcome, na atakuwa tumemlinda sawa sawa, tutakuwa tumemlinda sawa sawa. Tunataka kuona hawa vijana sijui wanatolewa wapi, wacha wajaribu kusema na Nakuru sasa. Sasa sisi tuko hapa tukiwa gangari na tutasimama na Nakuru yetu kuhakikisha kwamba hakuna mtu aleta mambo ya kiusalama hapa. Tutasimama na Rigathi wetu na tutahakikisha kwamba ataenda katika maeneo yote ya Nakuru County na hakuna kuogopa. Riggy G wetu kuja Nakuru County, tumesimama na wewe kidete, tunasafiri na wewe moja kwa moja mpaka mwisho. Asanteni.
Naitwa John Njoroge Nduta, nawania kiti cha MCA hapa Biashara Ward. Na leo tumejumuika kama DCP. DCP? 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 Tunasikitika sana tukiona our party leader anakuwa harassed, anakuwa tortured, anakuwa intimidated. Na sisi kama vijana, sisi kama Gen Z tumesema hatutakubali kwa sababu wakati President Ruto ulikuwa deputy president, hata kama ulinyang'anywa security ulipewa AP, but our DP ananyang'anywa mpaka a private security bana. Hii ni kitu inatuhuzunisha sana, na sisi hatutaogopa. Tuna stand firm kama Gen Z na tutaleta kila Gen Z kwa hii ground. Vijana wengi walikufa 2024 on 25 June, but hakuna hata ile siku ushaiongelea hawa wase. Si tunaumia hapa, tunagandamika sana na historia ya intimidation. Maaskari mwache kutumika vibaya, kwa sababu I tell you one day, one day mtakuja kuface justice na mutawekwa ndani. Si kuna wenye wamewekwa ndani? Si kuna maaskari waliwekwa ndani? Ndio hiyo sasa.
DCP, HARAMBEE. I want to remind Kenyans, and I will start by quoting the Constitution from Article 1 that says, all sovereign power belongs to the people and shall be exercised accordingly to the Constitution.
So this power as it belongs to us, we cannot allow one individual or two individuals to intimidate us. So we are telling the government, we are telling William Ruto, hii vitu zenye anafanya, yeye anachochea moto na moto itawaka, anaongeza kuni kwa moto akifikiria anazima. Sisi Gen Z tulitokea last year tukaenda kwa maandamano tukipinga finance bill. Some of us we were even shot. Mimi nilipigwa risasi na hakuna justice yoyote yenye tumeweza kupata. Some of our youth were dead, were killed by police officers wenye wanajulikana, they are fully equipped by government, na hiyo tax sisi ndo tunatoa iende kufanya nini? Saa hizi nimeona wanakimbia hapa ati wanakimbisha Rigathi na tembea. Wacha niwaambie, msijaribu na msitubutu, kwa sababu nyinyi mkijaribu kuguza Riggy G, mumeguza ground. Whatever Riggy G is saying, usijue sio yeye anaongea, it is the ground that he speaks. Yeye ni mouthpiece ya ground. So kenye Riggy G anaongea ni sisi tumemwambia enda utusemee hivi. And as from now going forward we are going to start this course na tutaiendeleza. There is nothing like intimidation yenye itakuja kusimama mbele yetu. So I'm urging the youths tuchukue kura. So hata kama tunasema one term, tujue silaha ni moja, na silaha ni nini? Ni kura. Na ukikuwa na kura usilale nayo tafadhali kwa nyumba. Tokea tuende tutoe Kasongo, tumake one term na tunamsindikiza kuenda Kamiti maximum prison, sio Sugoi. Haya, asanteni. Oh, kwa majina naitwa Timothy Mapinda Morara kutoka pande ile ya Flamingo, na tunaendelea namna hiyo.